Dear Martin, how are you?
Very good, how are you? Boy, you look pretty.
I look pretty tonight. Of course, it's a Swahili Fashion Week. What do you expect?
Expect unexpected.
Okay, hongera sana. Tunajua wewe ni designer mkubwa, ndio maana hata ulivyokuja hapa nikasema hello Martin, but because I believe kila mtu anakujua, is it right?
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Yeah, unafahamika kwa kazi zako nzuri, napenda kwanza nikupongeze.
Nashukuru sana.
So, can you tell us something about Swahili Fashion Week? Kwa sababu wewe ni mkongwe, kwa hiyo naamini una lolote, either liwe la kikongwe au la kihenga au liwe jipya.
Aya, sawa. Swahili Fashion is the biggest platform kwa East and Central Africa, hasa kwa nchi ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili. Ni platform pekee ambao Watanzania tunajidai kwa sababu na kitu chetu ambacho kinaleta watu wengi ndani ya Tanzania. Ukitaka kuangalia watu kama Nigeria, unaangalia kuna Botswana, kuna Zimbabwe, Zambia, like all the countries ambazo hata ambazo haziongei Kiswahili zinakuja for the Fashion Week. Kwa hiyo kwanza tunaringa kwa sababu kwanza tunatoa ajira kwa vijana wengi, ukiangalia na mitindo.
Ndio.
Pili, wabunifu wengi tunapata nafasi ya kuweza kuonyesha kazi zetu na kukutana na wateja. Pia tunaweza kulipa kale kakodi kwa sababu tayari unapofanya kazi nzuri serikali inapata kipato chake. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa naweza nikasema kuhusu Swahili Fashion Week.
Okay, madesigner wa leo ambao wengi ni labda ni wadogo, wengi labda ni wakubwa, labda ni wakongwe.
Ndio.
Wewe kama wewe una lipi la kusema kutokana na kazi zao walizoweza kuzishowcase leo?
Cha kwanza nimeona growth kwenye fashion industry. Mara nyingi huwa ukija day one unaona tu ni wabunifu ambao bado wana hivi na vile, lakini yaani nimeona kazi kubwa mpaka mwili ulikuwa unasisimka. Unajua kuna show unaiangalia unasema like wow, unatamani hata ungekuwa na uwezo wa kufikiria alichokifikiria mbunifu mwenzio, lakini ndio hivyo, Mungu anamjalia kila mtu karama yake na uwezo wake. Kwa hiyo kikubwa nimeona ukuaji wa fashion industry. Cha pili nimeona mwamko wa watu wengi kuja kwenye show kuangalia show, na tatu nimeona wageni wengi hasa wa kizungu ambao nao wanaonekana wanapenda kile ambacho tunakifanya. Yes.
Ina maana kweli hata mimi nimeona wazungu wengi sana, ina maana hata wageni pia wameweza kujua kwamba Swahili Fashion Week ni kitu fulani na kina potential kwenye jamii.
Ndio.
Okay, sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kuna hii project inaitwa Ishi Kistaa. Sijui utakuwa umeshawahi kuisikia Martin, kwa sababu na muda mrefu.
Nilisikia kwa mbali. Yeah.
Sasa usisikie kwa mbali, leo nitakwambia kwa ukaribu.
Sawa sawa.
Yeah, Ishi Kistaa ni project ambayo inadili na wale watu wote wakubwa ambao ni mastaa pamoja na wale ambao ni wananchi tu wa kawaida.
Ndio.
Wakubwa kwa kuwaonyesha au kuwapa njia au msaada wale wadogo au wananchi ambao either anakuwa ni shabiki, either anakuwa anataka kujifunza labda kupitia wewe Martin Kadinda, anataka kuwa mtu ambaye na yeye anafanya design na vitu vikubwa vikubwa, lakini kupitia wewe. So kuna hii project ambayo inafanywa na Green Telecom. I believe you know about Green Telecom.
Yes.
Green Telecom ni kampuni ambayo imeweza kusaidia hii system ya upatikanaji wa washindi katika namna ya kupiga kula in a digital or in a kawaida way kama SMS na kila kitu. Kwa hiyo hiyo Ishi Kistaa ni project ambayo wewe pia unaweza ukapata influence ya kuweza kuwasaidia watu direct kwa kupitia hiyo project ya Ishi Kistaa ambayo inafanywa na Green Telecom. Kwa hiyo we would love so much to have you on board, Mr. Martin Kadinda.
I will never say no kwenye kitu ambacho kinaisaidia jamii na watu ambao wananizunguka kwa sababu wao ndio wanaofanya niwe Martin Kadinda. Bila wao nisingekuwepo. So I'm in.